Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ninamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo tena Bwana. Ninamshukuru mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana ambaye anayetumika katika huduma ya Mlima Moria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa pia nimepewa nafasi hii tena ya kusimama mbele yenu. Mimi ni mtumishi wa Mungu ninayehudumu katika kanisa la Mlima Moria. Niko chini ya mkono wa mtumishi wa Mungu Gidion ambaye ni mpakwa mafuta wa Bwana aliyeitwa kwa ajili ya mkoa wetu wa Kilimanjaro pamoja na huduma ya maili 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wote wachungaji wote walioko chini yake na pia na kazi anayoitenda kwa ajili ya channel yetu ya Gidion Online TV. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake, anaendelea kusimama na kuitetea katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi neno letu la siku ya leo, ninawakaribisha wote ambaye tukashiriki pamoja katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema jifunze sana kumtegemea Bwana katika maisha yako, naye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa tusipoteze muda, hebu tusimame tuombe kwa ajili ya neno la Bwana. Wewe ni Mungu ulio hai. Asante e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na ukuu wako na uweza wako. Tunarudisha sifa na heshima na utukufu ni za kwako e Bwana. Sante kwa ajili ya matendo makuu. Sante kwa kunipa neema hii ya kuweza kuwa mahali hapa tena e Bwana. Sifa na heshima ni za kwako Bwana. Tunakualika Roho yako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, akafungue mioyo ya watu, akafungue masikio ya watu, akafungue kila aina chochote ambacho adui anachozuia ili watu wasilisikie neno la Bwana. Maana neno lako ulisema mwanadamu hataishi kwa chakula bali ataishi kwa neno lako ulilotamka ndani ya kinywa chako. Bwana Yesu, tunaomba tujalie tena majira haya tukapata kulielewa neno lako na neno lako likatuletee matunda katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini kusema amen. Basi somo letu linatoka kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 118 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasema, Bwana yu upande wangu, sintaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaangalia kwamba jinsi gani Mungu yuko upande wetu. Tunajifunza mambo mawili ambayo juu ya somo hili tunapopita au katika wewe unayosema umeokoka, kwamba Mungu ni nani katikati yako au katika maisha yako unamtegemea nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima tuangalie kwamba unapopita au katika maisha yako, katika mahali changamoto unazopita, kimbilio lako ni nini? Msaada wako ni nini? Je, kuna wengine wanaweza wakaenda kwa waganga kwenda kutafuta msaada, wengine wanaenda kutafuta kwa majirani kwenda kutafuta msaada, lakini neno la Bwana linatuambia kwamba Bwana yu upande wetu. Daudi anatuambia ya kwamba Bwana u upande wangu, sintaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu Daudi, alikuwa anapita mahali pagumu, amesimama katika changamoto alikuwa nazo, alikuwa anamtegemea Mungu aliyo hai. Ndiye anatuambia kwamba Bwana yuko upande wangu, sintaogopa.
Na nataka kuambia watu wa Mungu, katika changamoto ambazo unazopitia, katika majaribu unayopitia, hebu mtegemee Bwana naye atakuwa upande wako. Mtegemee Bwana katika hizo changamoto, usitetereke au nafasi ya Bwana isipungue ndani yako kwa sababu ukumwacha Bwana ukaenda kutafuta msaada kwa waganga. Mtegemee Bwana naye atakuokoa, naye atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, asubuhi ya leo simama na Bwana naye Bwana atakuonekania. Cha msingi ni nini? Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika kumtafakari Bwana, kaa katika kusoma neno la Bwana, kwa sababu neno ndiye Mungu mwenyewe. Usisubirie kuambiwa tu, usisubirie kusikia tu, usisubirie kupokea muujiza tu. Tafakari neno la Bwana, ndiye Mungu mwenyewe. Utapata majibu katika maisha yako. Ndiye utamtegemea Bwana. Mungu atasimama upande wako ukimtetea mahali popote, ukiweka imani yake kwake, ukiweka tumaini kwake, naye Mungu atasimama upande wako. Maanake maadui, hata wale ambao maadui wamesimama kwa ajili yako, kwa ajili ya kukurudisha nyuma, kwa ajili ya kuua biashara yako, kwa ajili ya kuua kazi yako, kwa ajili ya wakasema eti mwaka huu hautavuka, wakasema kwamba wewe hautafanikiwa tena, lakini nataka kuambia ukisimama upande wa Bwana, naye Mungu atakutetea. Kwa sababu nini? Mungu ataweka ujasiri juu yako, kwa sababu unamtegemea Bwana Mungu aliyo hai. Unamtegemea Bwana, unamtegemea Mungu aliyo hai, naye atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, msiogope. Usiogope mwanadamu, usiogope maadui, usiogope maadui waliokuzunguka wewe. Cha msingi mtazame Mungu aliyo hai. Yeye ndo anayejua kesho yako, yeye ndo anayejua kuamka kwako, yeye ndo anayejua kulala kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 7 anasema, Bwana u upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bado Daudi anatuendelea kuambia Bwana yu upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo pale mahali ambapo umeshindwa, pale mahali ambapo umeona kwamba haiwezekani tena, lakini nataka kuambia ukisimama kwa Bwana yanawezekana. Pale mahali ambapo umeona kwamba umekata tamaa, au ni ugonjwa ulio nao, au katika jaribu ulio nao, hata kama ni watoto wanaokusumbua, nataka kuambia simama katika Bwana, simama katika maombi, kwa kumuomba Mungu kila wakati, kwa kusimama kwa kumuomba Mungu kila wakati, naye Mungu atasimama upande wako, naye Mungu atakutetea katika hilo teso ulio nalo, naye Mungu ataenda kuliondoa. Wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, sikia neno la Bwana. Usiogope, usitetereke ukamwacha Mungu. Mweke Mungu mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukaangalie tena Isaya, kitabu cha Isaya, cha nabii Isaya, ule mlango wa 50 mstari wa 8 hadi wa 9. Kitabu cha nabii Isaya nasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema yeye apitaye haki yangu yu karibu. Ni nani atakaye nishindana nami? Na tusimame pamoja. Ni nani aliye sehemu yangu? Na anikaribie basi. Na tazama, Bwana Mungu atanisaidia. Ni nani atakaye nihukumu kuwa mkosa? Na tazama, hao wote wanao watachakaa kama vazi, na nondo itawala. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya neno. Kwa hiyo tunaangalia kwamba jinsi hapa nabii Isaya anatuambia kwamba anasema yeye apitaye haki, apitaye haki. Wewe unayesimama katika haki ya Bwana, wewe unayesimama katika kusudi la Bwana, ni nani atakayeshindana na wewe? Ni nani atakayekusanyika? Ni waganga au wachawi wakuu wa ukoo kwenye familia yako watakusanyika, watesi na maadui waliokufa Na walioko hai watapanga mashauri juu yako ili kwa ajili ya kukurudisha nyuma wewe, ili kwa ajili kukurudisha maendeleo yako nyuma, ili kwa ajili kuua kazi yako, ili kukudhoofisha wewe, ili usiendelee mbele. Lakini nataka kuambia, ukisimama katika haki ya Bwana, ukisimama katika utimilifu wa Bwana, ukisimama kwa ajili ya Bwana kila wakati na kila saa, ukimlingana Bwana, ukiwa katika maombi, maanake ni nini? Ni lazima tuombe kila wakati, tuwe katika uchaji wa ibada kila wakati, tuwe katika kumlingana Bwana, kutafakari na kulisoma neno, kwa sababu neno la Bwana ndiye Mungu mwenyewe anayetaka tulishike. Kwa hiyo usipokuwa na neno, maadui na wachawi wanaangalia jinsi gani ya kukuangusha. Lakini nataka kuambia, ukisimama katika haki ya Bwana, na Mungu atakuwa upande wako, na Mungu atakutetea. Hakuna atakayeweza kusimama upande wako, hakuna atakayeweza kukuangusha wewe, kwa sababu Bwana anasema yuko upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haijalishi watapanga mashauri, wameandikia kwamba wewe ni wakufa, wamekuandikia wewe ni wa magonjwa kila wakati, wa kulazwa hospitalini, wewe ni wa kulazwa kila wakati, wewe ni wa kuumwa kila saa, wewe ni wa kumeza dawa kila saa. Lakini nataka kuambia, umekanyaga katika mlima Moria, mahali hapa katika huduma ya mlima Moria, mahali hapa ninataka kukuambia, mateso yote yanabaki mahali hapa, magonjwa yote yanabaki mahali hapa, mateso yote yanabaki mahali hapa, kwa sababu watapanga mashauri makumi ya elfu na maelfu watapanga kwa ajili yako, lakini hawatakushinda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu gani watu wa Mungu unachokiogopa? Jifunze sana kumtegemea Bwana katika jaribu ulio nalo, katika mapito ulio nayo, isiwe sababu kuipoteza nafasi ndani yako. Yesu awe pate nafasi ndani yako, mahali pa kukaa. Jaribu likae pembeni, lakini mweke Yesu mbele zaidi. Tegemee Bwana kwa kila jambo lolote, kila itwapo leo, hata kwenye biashara yako, nenda mkabidhi Bwana, naye atasimama kwenye biashara yako. Hata kwa watoto wako, mkabidhi Bwana hao watoto, naye atashughulika nao. Hata kwenye kazi yako pale ofisini, mkabidhi Bwana kwenye hiyo ofisi, naye Bwana atasimama upande wako. Kwa hiyo ukinyamaza, naye Mungu ananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu ni lazima tuweze kusimama katika Bwana, kuitetea haki yake. Uwe mwenye haki. Mwenye haki nini? Ni lazima kuachana na yale mambo ya makando kando, kuachana na mambo ya maovu, kuachana na mambo ambayo hayampendezi Mungu. Fanya yale ambayo yanayostahili katika Mungu anayopendezwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Biblia inasema kwamba na wale ambao wanaokutarajia ya kwamba wewe ili wakuangushe, lakini Biblia inasema kwamba Mungu atageuza magonjwa yote, atageuza. Haijalishi wamekuandikia wewe, wameleta mashtaka au wamekaa vikao kwa ajili ili wewe ufukuzwe kazi, kwa ajili ili kwa ajili ya kuua watoto wako, ili kuharibu nyumba yako, ili kuharibu ndoa yako, ili kuharibu biashara yako, lakini Bwana anasema atageuza wale ambao wanaokushtaki wewe, maana yake wao atarudisha mashtaka kwao, wao ndio watafukuzwa kazi, sio wewe. Biashara yako itakufa, wao ndio biashara yao zitakufa. Wamekuandikia hasara, lakini Mungu atageuza hasara, itarudi kwao kwa jina la Yesu. Kwa sababu ni nini? Wewe unamtegemea Bwana, haumtegemei mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tusome kwenye kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu mlango wa 2 mstari wa 5 hadi wa 10. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini sasa nyoosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu Wayo mguu hata utosi wa kichwa, naye akashika kigao cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa unashikamana na utimilifu wako na ukamkufuru Mungu ukafa? Ukafa? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wao hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu au nasi tusipate mabaya katika mambo hayo yote? Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia huyu ni mtumishi wa Mungu Ayubu. Biblia inasema wakati wana wa Mungu anaenda kujidhihirisha mbele za Bwana, naye shetani akawepo. Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi? Akamwambia nimetoka huko duniani kuzunguka zunguka. Akamwambia, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona huyu mtumishi wangu Ayubu? Akasema hakuna kama yeye, mwenye kumcha Bwana kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia ya kwamba jinsi Ayubu, Mungu alikuwa amemzingira, Mungu alikuwa amemlinda, Mungu alikuwa amelinda mifugo yake, Mungu alikuwa amelinda mali zake, Mungu amelinda mbuzi zake na ng'ombe wake na mali zake. Lakini bado shetani akapeleka mashtaka akasema hapana, yamkini ni hivyo vitu alivyo navyo ndio maana na kulingana. Hebu tupige hivyo vitu tuangalie kwamba hata kufuru. Basi Mungu akampa ruhusa, akamwambia piga mali zake, mifupa yake, akamwambia tunza tu roho yake, maana ndiko mimi ninakokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia jinsi mtumishi wa Mungu Ayubu, katika jaribu mtu wa Mungu unalopitia lisikufanye ukaondoa nafasi ya Yesu Kristo kukaa ndani yako. Hata kama unalia, mfiche Yesu ndani ya moyo wako kwanza. Ulie kwanza, lakini Yesu umemficha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika jaribu, katika mapito, katika changamoto ambazo unazopitia, usimweke Yesu nyuma, mweke Yesu mbele zaidi. Mweke Yesu mbele zaidi, kwa sababu yuko ambaye anaenda kutatua tatizo, yuko ambaye anaenda kuondoa hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini katika jaribu ambalo unalopitia, katika changamoto unazopitia, ni kwa sababu ili Bwana ajipatie dhahabu nzuri. Haleluya. Ili tupate dhahabu nzuri ni lazima ipitishwe kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maandalizi ya Bwana ambayo Mungu anaandaa katika maisha yako ili uwe askari hodari, ili pale mahali ambapo Mungu atakapoenda kujipatia utukufu ajue hakika kwamba yuko askari wangu amesimama mahali fulani, analitaja jina la Bwana mpaka dunia nzima inatetemeka, mpaka nchi inatetemeka, mpaka mapepo yenyewe yanakimbia, mpaka waganga wenyewe wanatetemeka. Ndipo Mungu anaenda kujivunia kama jinsi anaenda kujivunia na Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, Ayubu alipitia katika mateso mbalimbali. Alipitia, hakuna mwanadamu aliyopitia jaribu likubwa kama huyu Ayubu. Mimi na wewe tungepitia jaribu kama hili, tulamkini tungelisahau, tungemwacha Mungu pembeni. Lakini ya Ayubu aliendelea kumtegemea Bwana, aliendelea kusimama na Bwana, akajua ya kwamba hili jaribu nilio nalo, haijalishi hivi vidonda ambavyo nilivyo navyo, haijalishi kwamba vinatoa usaha namna gani, lakini kwa anatarajia ya kwamba anasema hakika yuko Mungu ambaye anaenda kufuta hivi vidonda, yuko Mungu anaenda kukausha ugonjwa, yuko Mungu anaenda kumaliza hili teso ambalo nilio nalo, yuko Mungu anaenda kumaliza huu msiba wangu ambao ninaopitia. Iwe ni msiba wa watoto, iwe ni msiba kwenye ndoa, iwe ni mzigo kwenye ndoa, Mungu anaenda kumaliza huo mzigo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, ipe moyo na utashinda. Usiweke jaribu mbele, mtangulize Mungu mbele zaidi. Maanake Mungu ndiye anayejua kesho yako. Kesho unaitazama ya leo, kesho unaitazama ya leo, kesho ya leo, kesho inayokuja kwako ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua kesho yako.
Mungu ndiye anayeona kesho yako, anaenda kutimiza maisha yako. Kusudi la Bwana lisiondoke ndani yako. Kusudi la Bwana lisiondoke nyumbani kwako. Kusudi la Bwana lisiondoke kwa watoto wako. Kusudi la Bwana lisiondoke kwenye kazi yako. Kwa hiyo wewe simama na Bwana. Haijalishi wako marafiki watakukatisha tamaa, wako yamkini unaweza kawa hata na mke wako akakukatisha tamaa, lakini kwamba asikufanye kusudi la Bwana likaondoka. Simama na Bwana naye atakutetea, atakuwa upande wako siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama naye akamuona Bwana. Tunaangalia kwenye hii Ayubu 42. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia Mungu alienda nini? Shetani kujipatia utukufu katikati yake. Bali Mungu alienda kujipatia utukufu na Mungu akambariki, akapata watoto wazuri kuliko wale ambao walioondoka, akapata mali nyingi kuliko zile ambazo ziliondoka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usihesabu kile kilichoondoka, muangalie Yesu peke yake, maana yake yeye atarudisha maradufu. Haijalishi shetani amepiga uchumi wako, lakini nataka kuambia ukisimama kwa Bwana, ukimpeleka huyo adui, huyo mtesi kwenye mahakama ya kimbingu, maana yake kule mahakama ya kimbingu wakitazama wanasema mwenye haki wangu anaonewa. Maana yake nini? Kitu gani Mungu anachogeuza? Anageuza mashtaka yale, anageuza zile hukumu ambazo waliokutengenezea kwa hila, maana yake anageuza kwao wao. Maana wanakamatwa, wanarudishwa nyuma, wewe unasogezwa kwenye ile nafasi ambayo ulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, msiogope. Haijalishi wako wanaokushtaki, haijalishi wako ambao wanaokusemea kwa hila, haijalishi wako ambao wanaokutukana, haijalishi wako ambao wanaokudharau, usiwatazame wao, wewe muangalie Mungu Mungu ataenda kutimiza kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukamalizie neno letu. Basi kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 31 hadi 23. Inasema, basi niseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wangu, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenyewe kuhesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba Mungu anatuambia tuseme nini? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Je, ni mganga? Je, ni wachawi? Je, ni watesi wanaokusababisha kwamba unakuwa na hofu, unarudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa Mungu, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na kila mahali utakapokwenda. Ukita kwa imani, naye atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ukimuita pale kazini, yuko pamoja na wewe. Ukimuita pale nyumbani, yuko pamoja na wewe. Hata unapopita barabarani kwenye bajaji, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapopita kwenye pikipiki, uko kwenye pikipiki, ukimuita Bwana, naye atakuwa pamoja na wewe. Pale ofisini, Mungu yuko pamoja na wewe. Pale kwenye biashara yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa sababu nini? Umemuita, ukamwambia Bwana, twende wawili, ukaonekane wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayesimama juu yako? Je, unajitafakari, je, ni mchawi? Ni nani atakayekutenga na upendo wa Bwana? Je, ni nziki au ni njaa au ni mateso? Bwana Yesu asifiwe. Mtetee Bwana. Mungu yuko pamoja na wewe mama. Mungu yuko pamoja na wewe baba. Mungu yuko pamoja na wewe kijana. Mungu yuko pamoja na wewe. Usikate tamaa, ukaanza kunywa pombe, ukaanza kuvuta sigara, ukasema kwamba Mungu hayupo. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako tena. Mungu anaweza kurejesha maisha yako tena. Ukawa ni kijana mzuri na ukapata mchumba pale mahali ambapo unaona kwamba hapa mimi siwezi kuoa tena. Pale mahali ambapo unaona kwamba mimi siwezi kuolewa tena. Nataka kuambia dada uliko mahali hapa, yuko Mungu anaenda kukuinulia wachumba wazuri.
Haijalishi wako waliokuja wakaondoka, lakini kwamba Mungu atakurejesha wachumba wazuri zaidi yako. Wewe simama katika Bwana, mtegemee Bwana katika maisha yako. Jua Mungu ni nani katika maisha yako unapolala, kwa sababu ni ndiye Mungu aliyetuumba katika mfano wa sura yake. Yesu Kristo aliletwa kwenye Yohana 3 mstari wa 16. Yesu anasema ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu, alitupenda sisi zote, ili kwamba kila mmoja amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Naye utaenda kupokea uzima wa milele, unaenda kupokea kazi nzuri, unaenda kupokea biashara nzuri, unaenda kupokea mchumba mzuri, unaenda kupokea mke mzuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo simama na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi hilo ndio neno langu la asubuhi ya leo. Basi watu wa Mungu, ninaendelea tena kuwakumbusha katika huduma yetu ya Mlima Moria, mtumishi wa Mungu anawakaribisha ibada ya Jumapili. Msikose watu wa Mungu, kuna mambo mazuri kwenye channel yetu ya Gidion Online TV. Mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta, shujaa wa Bwana katika Mlima wa Moria, hakika utajipatia utukufu. Wewe mama uliko na mgonjwa nyumbani, unayesumbuliwa na roho za mizimu, unayesumbuliwa na roho za magonjwa, unayesumbuliwa na roho zote za kichawi, unaota ndoto mbaya, hakika njoo Mlima Moria. Wale ambao wanaotokea kule jijini Dar es Salaam, kule Tanga, Same, wapi, panda gari, fika kwenye mkoa wa Kilimanjaro stendi kubwa, chukua basi daladala, panda daladala itakushusha, waambie kushusha kwenye kituo cha mashine maili 6, utafika mahali hapo. Na kwenye skrini yako kuna namba za simu ambazo zinapita mahali hapo. Kama umepotea, piga simu na utapewa maelekezo. Kwa wale ambao wanaotokea kule jijini, kule Mwanza, Morogoro, wapi, tunawakaribisha kwenye ibada yetu ya Mlima Moria. Ibada yetu inapatikana kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwa hiyo utakapoingia kwenye channel yetu ya Gidion Online TV utakutana na vipindi vizuri sana ambavyo vinaweza kukufanya maisha yako yakaimarika, yanayokupandisha kiwango chako cha imani. Mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, ameitwa kwa ajili yako wewe, anawakaribisha wenye dini mbalimbali, habagui, haangalii dini, haangalii wewe umekujaje, lakini yeye anakuja. Ukifika mahali hapo kwa imani yako, na utaacha magonjwa yote mahali hapa. Wewe unayesumbuliwa, hata kama una watoto wako ambao hawaolewi, hata kama una watoto wanaokusumbua, wamekuwa walevi, wanasumbuliwa na roho za mizimu, wanasumbuliwa na roho za kiganga, wanasumbuliwa walioshirikana, lakini yuko mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana ameitwa kwa mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili kuhudumia wewe wakazi wa Tanzania na mkoa wa Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anawakaribisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi wale ambao mmesimama mahali hapa, hebu nitazameni, simameni tukaombe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu ulio hai, mwingine zaidi yako. Sifa na heshima ni za kwako e Bwana. Sifa na utukufu na heshima ni za kwako e Bwana. Sante kwa ajili ya neema hii. Sante kwa ajili ya rehema zako. Sante kwa sababu Mungu wewe ambao umesema nasi kwa kupitia neno hili e Bwana. Mungu, nasi tunarudisha sifa kwako, na watoto wako e Bwana wamelisikia neno lako e Bwana. Tunakuomba e Bwana ukawape neema ya kuweza kukutegemea wewe. Yamkini e Bwana hawajui wamtegemee nani, wanapopita katika changamoto, wanapopita katika mapito mbalimbali, hawajui wakimbilie wapi, hawajui waende wapi. E Bwana, ninaomba sasa wape neema ya kukuita wewe, wape ujasiri wa kuweza kusimama, wape ujasiri wa kuweza kusimama katika wewe Bwana, wakutegemee wewe, wajue ya kwamba wewe ndio mkombozi wetu, wajue ya kwamba wewe ndio unayeokoa, wajue ya kwamba wewe ndio unayefufua katika jina la Yesu Kristo, ambao adui shetani mwovu amewafunga na kuwaweka gerezani, ambao Akaweka kwenye mashimo, wakapata kukombolewa sasa, wakapata kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Mpaka hapa ofisini ambao mashtaka yote walioleta juu yako tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na kila hukumu na kila mipango yote waliopanga na kila malango yote ya nchi ya Tanzania ambayo adui shetani mwovu amepanga kwa ajili ya kusababisha ajali mahali popote, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo, na kila malango ya mauti na kila malango ya magonjwa na kila malango ya mateso katika jina la Yesu tunafunga juu yako, juu ya mama, tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yatatajwa kwako tena, magonjwa yatatajwa kwako tena, umaskini utatajwa kwako tena, bali wewe mama unaenda kuitwa heri sasa. Wewe kijana unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Ambao dada unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Wewe baba unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Mpaka hapa ofisini, haijalishi wamekusimamisha kazi, unaenda kurudishwa kazi sasa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe, kwa sababu Mungu, natamka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu akawe pamoja nawe, akawe pamoja na wewe kila mahali utakapokanyaga. Mungu akawe pamoja nawe, akasimame, akakutetee, akakushindie, na uwe uzima wa milele uwe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru tukisema amen. Shangilie Bwana Yesu.